Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa Mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti ametembelea wilaya Muleba na kufika kwa wananchi wanaoishi katika eneo lililokuwa limetengwa kwa ajili ya mradi wa Mwisa 2 ulioanzishwa tangu mwaka 1974 kuwa ranchi ya Taifa kwa ajili ya malisho ya mifugo na uwekezaji wa viwanda vya kuchakata mazao yatokanayo na mifugo. Baada ya vita vya Kagera mwaka 1978, mradi huo haukuweza kuendelea na mwaka 2017 kampuni ya ranchi ya Taifa NARICO ilitaka kuendeleza eneo hilo na kukuta zaidi ya kaya 2600 ambazo zilikuwa tayari zimeanzishwa makazi, kilimo na ufugaji. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa ametoa maagizo ya serikali ili kuhakikisha mradi huo unaendelea bila kumuonea mtu yoyote, huku akiwataka baadhi ya watu wa nchi jirani wanaoishi maeneo hayo kinyume na utaratibu kuondoka mara moja.
Kwa hiyo hoja kubwa iliyonileta hapa ni kukagua maendeleo ya zoezi la Mwisa 2. Na kwa kuna changamoto kubwa kupitia elimu iliyokuwa inatolewa, sina kama ilifika vizuri, kwamba iko hoja ya hamisha hamisha, watu wanatakiwa kuondoka kupisha mradi. Lakini nachoweza kusema mbele yenu kwamba mradi huu wa Mwisa 2 ni mradi muhimu sana kitaifa, na kama mkoa sitakuwa wanufaika wa awali. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa leo ambaye nimerithi kutoka kwa wenzangu 23 waliotangulia, bado tunafikiri tunataka tuunge mkono jitihada hizi kwa sababu ilikuwa ni mawazo ya muasisi wa taifa hili. Sio wazo ambalo limeanza jana wala juzi. Wazo la 74 hata kabla ya vita. Kwa hiyo itakuwa ni heshima kwa mkoa wa Kagera kupitia serikali na uwekezaji wake mradi huu ukamilike, kumwenzi baba wa taifa, ili kuweka kumbukumbu pia ya vita vya Kagera ambaye ilifanya mradi huu ukasimama. Lakini tunatambua kama mkoa kwamba hali imebadilika. Ilivyokuwa 74 wakati wanaasisi mradi sio hali ilivyo leo. Maeneo mengi yamepungua kutoka yaliyokuwa maeneo ya awali kwa sababu ya maisha ya watu yamebadilika, wamekuja watu wengine wengi wamekuwa katika maeneo haya. Kwa katika zoezi hili, mojawapo changamoto iliyopatikana ni kutambua uwepo wa watu sasa. Lakini niridhike baada ya kupokea taarifa rasmi ya kiofisi na baada ya kutembelea maeneo yaliyokuwa Mwisa 2 kwamba swala la uhalisia wa maisha ya leo limezingatiwa. Maeneo mengi kama sio yote yaliyokuwa na watu wengi katika ramani ya sasa yameondolewa nje ya mradi ili kuruhusu mradi uendelee na maisha yaendelee. Kwa hilo jambo la msingi ambalo nafikiri ni muhimu mkalifahamu. Na hatutarajii kuwa na mgogoro na wananchi, sababu wananchi ndio wenye serikali, ardhi hii ni ya serikali, na jukumu la wananchi ni kulinda hizo rasilimali za taifa ikiwemo rasilimali ardhi. Kwa hiyo jukumu sisi la msingi la kulinda ardhi hii. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana sisi hapa tunakaa tunasema tuko wengi na mifugo wako wengi, kumbe hata wenye mifugo na baadhi ya wananchi sio Watanzania. Na nyinyi mnafahamu. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa hapa tunavutana, tunatafuta ardhi ya kuweka eneo la mradi, tutafuta ardhi ya kuwapa wananchi, wakati hapo wapo ambao sio Watanzania, na nyinyi mnajua wapo, lakini hamtaki kuchukua hatua wala hamtaki kusema. Kwa cha kwanza cha muhimu ni kufanya uhakiki upya wa maeneo haya ambayo tayari yanatengwa na yanatolewa nje ya mradi. Hoja kwa tunayatenga na kuweka nje ya mradi, lazima tubainishe ni maeneo makubwa kiasi gani na ni wananchi gani wako katika maeneo haya. Kuanzia kote nilikopita kule mmeona wenyewe mnafahamu, kuta eneo kubwa la misitu, milima halina watu. Nyumba iko moja hapa, unaenda kwa mita 4 unakuta nyumba nyingine. Hapa katikati yupo nani? Anafanya nini? Na tuta taarifa kuna watu wana maeneo makubwa humu, nani kawapa hayo maeneo? Nani kawapa? Kwa mimi kwanza niwatoe wasiwasi, hatuna dhamira ya kumhujumu Mtanzania. Kwa salamu zangu za kwanza, nyinyi naomba mfikishe salamu hizi leo. Kama mtu anajijua hastaki kuwa hapa, sio Mtanzania, atafute njia ya kutokea. Atafute njia ya mkato ya kutokea, atafute njia ya mkato ya kutoka hapa. Tunataka kuwa na Watanzania, tuwasaidie, tujipange, tufuge, ikiwezekana tulime kwa tija, kwa manufaa ya wilaya, mkoa na taifa letu. Na kubwa zaidi, sisi wenyewe tuwe walinzi namba moja wa rasilimali hii ardhi. Kama kuna mwenyekiti anauza ardhi, kwa nini auze nawe upo? Kama kuna mtu ameleta mtu wake kutoka huko alikotoka kuja kumkabidhi ardhi hapo, kwa nini ampatie ardhi nawe upo unamwangalia? Jambo hilo alifanya nini?
Halikubaliki. Kwa tunaanzia hapo. Tunaanzia hapo. Jambo la msingi kwenu ambalo ndio wajibu wenu, endeleeni kufanya kazi, mtusaidie kutupa taarifa za kina za watu ambao hawastahili kuwa kwenye maeneo haya ili hatua zichukuliwe. Sisi tutarudi hapa kuhakikisha kwamba tunayatambua maeneo haya upya na nani yuko wapi ili tuweze kuwasaidia. Kikubwa ilikuwa ni uhamisho. Tunaelewana? Tunaweza kwenye maeneo ambayo wako watu wengi hakuna anayefanya nini? Anayehama. Ndio maana maeneo karibia yote makubwa kama hili hakuna, yameshatolewa kabisa nje ya mradi. Kwa hiyo hatuna issue, hatuna agenda pale. Maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kitu wakati watafute waliojichomeka huko, tutafute ardhi iliyoko huko anayo nani? Humu. Ndio hoja inayofuata sasa.